Leo mi ni Kennedy Songa Songa. Nasikia watu wakiongea, wanasema baba aende, wengine wanasema asiende, wengine wanataka akae tu hapa Kenya. Lakini sisi kama watu wa Azimio, umejua sometime matanga inaenda inabaki sasa wa familia na marelative na watu wa nyumbani kabisa. Hii kitu usione hati sisi, usiseme hati Songa Songa anaanza kabila, lakini Kenya ukabila ndio tunakula. Hakuna kitu kingine apart from ukabila. Ukabila hata kwa Biblia iko. Wale wa Masai walikuwa wanataka kujenga wafike mahali Mungu wako. Mungu alileta, kila mtu alikuwa anaongea na lugha mwenzake hizi kusikia. Hapo ndio ukabila ilitoka. Lakini mimi naweza sema ni moja tu, Raila aende. Hakuna klasi yake hapa. Raila aende. Wakenya wacha kulia. We pia ni mwanaume. Ukiona we unalia aje na we ni mwanaume unavaa longi vile Raila Amolo Odinga anavaa longi. We pia umesoma na uko na 35 years and above. Unajua kuandika, unajua kuongea Kiswahili na Kizungu. Wewe ndio usimame ung'ang'ane na Ruto. Sababu gani unamwogopa? Na Ruto ni mwanaume kama wewe. Ati unangoja tu Raila Amolo Odinga tena rudi. Ati asimame ndiye wewe usikie poa. Mtu kama mimi kitu nilisikia hapa Chebukati akisema ati Ruto ndiye amewin. Bwana, hii kitu ingekuja mapema kabla hiyo siku. Bwana, hata nilishukuru Mungu. Mungu ni nani? Mungu bwana, mimi leo ndio nimekubali Mungu anaona na ameonea Raila Amolo Odinga. Mimi nimeshukuru Mungu. Na hata ile siku Raila Amolo Odinga ata win juu ita sahi hapa Afrika tuko around 55 countries. Lakini Morocco walitoka. Sasa tumebaki 54. Raila akiwin hiyo siku, kusema tu kweli tutachinja ng'ombe hapa. Mimi mwenyewe nitang'ang'ana mahali nitatoa pesa na tutachinja hapa na tukule. Na najua vile sisi tunasherehekea, tutasherehekea. Juu kutoka 1997 Raila alikuwa kwa debe. Wali make good use of Raila. Waliona huyu jamaa hawezi, wakamtoa nje. Tena Raila akakuja akasimama 2007, wakakwamilia, wakasema huyu jamaa akiingia Wajaluo ndio wanasikia poa. Raila akasema Kenya ni yenu, chukueni. Raila akaacha, wakasema mzee akae. Raila alikubali. 2013 pia wakasema Raila baada hawezi. Ule ni ule Raila moja moja tu, leo hii unamlia rudi. Haja change jina yake bado Raila Amolo Odinga. Na hata kwa debe bado ilikuwa inaandikwa Raila Amolo Odinga. Tena mpaka hii ya last 2017 Raila bado yuko kwa debe. Bado unasema bado hatutaki baba. We bado kaa tu position. Tu hatukukataa, sisi tulikuwa tu nyuma yake. Mpaka 2022 bwana. Raila bado alikuwa kwa debe. Bado Chebukati anakuja na vitu zake. Tena Raila tukaenda naye kwa maandamano. Karibu Raila pigwe risasi. Raila leo hii angekuwa marehemu. Raila angekaa amesha kufa kitambo. Aida angekuwa na bwana saa hii. Sasa saa hii Raila angepigwa risasi, nani angekuwa na kusupport? Masaa alikuwa anapigwa risasi. Watu walikuwa wanasema hata huyu mzee amesumbua sana. Alisumbua Moi, akasumbua Kibaki, akasumbua sijui nani na nani, akasumbua Uhuru. Wacha aende. Leo hii wacha achie wa Kenya. Pia kila mtu arule kivyake. Kalonzo pia ni mwanaume. Yeye pia toke. Ako na nafasi kubwa. Amepewa penalty. Sasa Kalonzo amepewa penalty. Baada anaenda kuuliza mwenzake Raila, kuja upige. Umepewa penalty, dakika ni mbaya. Na Raila na mwenzake kuna injury, unaona amebebwa na kitanda anaenda nje. Tena unaenda pale kwa benchi unamwambia bwana kuja upige. Kwani nonsense bwana. Kalonzo lazima aamue kama mwanaume. Ajue ndio uingie pale. Hata kukuwa namba 2 si kitu rahisi. Kukuwa tu namba 2 vile unaona Raila amekuwa namba 2 ame maintain hiyo. Ni ngumu. Amepata kura ngapi? 6 point something million. Uko na hakika na Kalonzo atamanage. Na sisi kama watu wa Nyanza Sisi tunatamani Kalonzo akue kwa debe 2027. Walikuwa nasema oh, Wajaluo wataruka. Turuke tuende wapi na baba ameshaenda ng'ambo. Kalonzo aende Wakamba, ule Mkamba ako hapa, kama za kumwambia kwa Kikamba atoke nje, akuja mwambie. Kama kuna Mkamba ako hapa, akuja mwambie atoke nje. Awache kupiga kampeni kama mtu anataka MCA. Hata mtu anataka women rep Nairobi at least. Hati yeye anaenda tu Citizen TV, anaulizwa utasimama? Eh, mimi nitasimama. Na umejipanga aje? Hati kama kwa nini mwanamke unangoja mimba? Hata mtu ukioa hiyo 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 siku ndio unaanza kutafuta mtoto. Huwezi sema wacha kae kae nitaanza kutafuta mtoto next week. No, anaweza enda.
Hey! Songa songa. Songa songa.
Anaweza enda sema wewe si mwanaume. Kwani yeye ni brother yake ulikuja kukaa na yeye hapo? Kalonzo toke, yeye ni mwanaume bwana. Mwanaume anakufa na nje. Hiyo ndio the reason why unaona sisi saa hii mahali Raila anaenda pale, tulikuwa nasema kama ni the same round wakileta ngengengenge tutagawa huko Nyanza, sisi tutakaa. Raila ako na uwezo ya kugawa. Tamwambia baba pale sasa, wacha tukae hivi, Kisumu ikuwe capital city, tuko na Migori na Siaya na Kisumu na Homa Bay na majirani tuwezi acha Wakisii warudi huko wasikie poa. Sasa hao wengine wang'ang'ana Ruto huko kama ni ngumu, na ni ukweli. Ukijua politics sasa, ile simpige hesabu. Politics ni kitu ya hesabu. Mtu asiseme ati mimi niko kwa UDA, no. Siwezi support Ruto, lakini kitu nasema hapa leo hii utakumbuka one day one time. Hakuna watu wako na bahati Raila akifaulu kwenda pale kama Waluhya. Sikudanganyi. Waluhya wakirudi wakae kitu hivi, Waluhya wako na bahati na probability ya Mluhya kukuwa president 2032 iko juu. Kama we wacha nani, hata we siku moja hukuwa unajua utaweza simama hapo ukisikia vitu wana. Kwani wewe ulikuwa unajua Ruto anaweza kuwa president? Kwani kama ni hivyo, ukiangalia weak candidate, nani alikuwa weak kuliko Kibaki? Nani alikuwa weak kuliko Kibaki hapa Kenya? Kwa wale wameng'ang'ania president. Kibaki ni mtu alibebwa tu. At least Mudavadi anatembea. Kibaki alibebwa tu, alikula kiapo kama mguu iko hivi. Ukweli ama si ukweli? Masaa alienda Ukambani, Raila ndiye alikuwa anaongea. Mimi nakumbuka nilikuwa mtoto mdogo sana, Raila akikuja Migori. Alitembea yeye na kijana Wamalwa. Kibaki alikuwa huko huko, alipelekwa German. Kibaki alipiga kampeni. Hata hii ya 2007 Kibaki alipiga kampeni wapi? Nani aliona Kibaki hapa Jakarta akipiga kampeni 2007? Wale walikuwa Nairobi. Lakini at long last alifanya nini? Aliiba na alifaulu. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Ukisoma historia vizuri ya Kenya, tumeshang'ang'ana ya kutosha. Wacha Raila aende. Unaona hii huyu alipewa nini Nobel? Anaitwaje? Wangari Maathai. Wangari Maathai alienda juu juu ya Tom Mboya. Tom Mboya na Kwame Nkrumah. Tom Mboya akienda Nigeria, Lagos. Wakaform Africa City World. Ende usome hapo utapata. Ndiye wakarudi hapo wakaongea na anaitwa John Watt. Ule alikuwa senator wa US. Ndiye wakapeleka makani watoto huko. Martha nani wa Wangari Maathai alikuwa one of them. Akaenda huko juu ya Tom Mboya. Tom Mboya kurudi hapa, wakaenda First Lancaster wanataka kutoa Kenyatta. Huyo jamaa aliongea mpaka wakirudi wakaform KANU. Kenyatta anatoka kwa jela. Sababu gani Mboya huyo bado Mboya alikuwa anapigania tu Kenya. Bado waoni Wajaluo wapigania. Sasa kwani sisi tukufe wote ni ujio tunapigania Kenya? Raila kufe ni ujio ameshapigania Kenya. Hatutaki, wacha baba aende kule matunda yake. Hata Biblia imeandikwa hivi. Kulingana ile kitu ulipanda ndio unafanya nini? Unavuna. Kama we ni muuaji, hakuna kuona Mungu. Kama we ni mwizi, hakuna kuona Mungu. Kama we ni malaya, hakuna kuona Mungu. Juu huko kuna malaika wazuri wazuri, unaweza sumbua Mungu. Hey. Na gold ndio huko huko. Hiyo ndio vitu nataki mwizi huko. Mali imefika, wacha Raila aende.
Akae huko. Mimi naombea mazuri sana. Baba we enda kidogo. Baba we enda ukae huko. La ya mwisho, gavana ya Nairobi. Raila akienda tu pale kusema tu kweli, Tim Wanyonyi sahau. Hamtafikiri kuna wengine watu wake wako hapa. Nataka kumwambia Tim Wanyonyi sahau gavana Raila akienda huko. Na ameenda, akienda Addis Ababa sahau. Sababu gani? Ni hesabu tupige. Probability ya Ruto kwenda na Mluya 2027 iko juu. Usidhani ati ataenda na nani? Anaweza enda na Mudavadi ama aende na Oparanya. You wata make sure Gachagua haendi. Sikia hapo. Wata make sure Gachagua haendi. Na Ruto akienda na Mluya, reward atapea Jaluo, governor ya Nairobi itakuwa Jaluo. Upende usipende. Who is Babu Owino? Hatuwezi amuka sisi kama Wajaluo tuende tupigie Mluya kura na Mkale kura na Jaluo hakuna pale. Babu Owino ndiye atakuwa hapa, alafu Tim Wanyonyi ama maintain mahali yako. Mwambie Songa Songa amesema hivi.
Tik bwana tik kijawo.
Ningeongea mingi lakini wacha tu.
Sawa.